Unapotugusa tunaimarishwa tena, unapotugusa tunahuishwa tena, unapotugusa tunasimama tena. Jioni ya leo Bwana, tazama nafsi zetu, tazama mioyo yetu, nafsi zilizoinama Bwana, mioyo iliyoanguka, miili iliyoghafilika, mawazo yaliyoharibiwa, fikra zilizofupishwa. Bwana Yesu, tuko mbele zako. Roho Mtakatifu, gusa, gusa kila eneo la maisha yetu, gusa kila eneo la huduma zetu, gusa kila eneo, maana wewe ndio unayetujua, unatuona na hakuna kilichojificha kwako. Ndio maana tuko mbele zako, twamimina mioyo yetu, twamimina nafsi zetu katika madhabahu yako iliyo takatifu, madhabahu ya kioo inayotazama ndani na nje, madhabahu inayopenya na kutazama tangu mwanzo hadi mwisho. Hakuna kinachoachwa pembeni. Twajimimina katika madhabahu hiyo iliyo takatifu Bwana, madhabahu inayoona, iliyosimama kama kioo cha maisha yetu. Tunaomba Bwana ukapate kugusa nafsi zetu, ukizikagua na kuzitazama, ukiangalia kama iko njia iletayo majuto ndani yetu, Bwana ukapate kutugusa. Isaya alisema ukamguse kwa kaa la moto, nawe Bwana ulimgusa kwa kaa la moto, na maisha yake yalibadilika, huduma yake ilibadilika, hakuwa kama alivyokuwa tena. Nasi Baba, jioni ya leo twaja mbele zako Mfalme. Najua kaa lile la moto lililogusa kinywa cha Isaya halijazimika bado, bado liko linawaka. Nasi kwa kaa hilo Mfalme, kwa kaa hilo Roho Mtakatifu, naomba ukaguse ndimi zetu, gusa mioyo yetu, gusa macho yetu, gusa vinywa vyetu, gusa miguu yetu, gusa na mikono yetu. Tuko mbele zako Bwana. Yakini tumejiona kwamba tuko sawa, lakini Bwana ulipotupima kwenye mizani yako umetuona tumepungua.
Ndiyo Bwana.
Pale tulipopungua Mfalme, tunaomba Baba ukapate kutuinua tena. Pale mahali ambapo hatuwezi, katusimamishe tena tukaweze. Mahali ambapo nafsi zetu zilighafilika Bwana, wewe unaitengeneza, palipoparuzika unapalainisha. Lainisha nafsi zetu Bwana, ili zikasimame tena kwa upya, zikarejelewe na ile furaha itokayo kwako, furaha ya uzima wa milele, furaha ya baraka zitokazo kwako, furaha isiyohesabu vipimo vya kibinadamu, bali furaha inayohesabu vipimo vyako vya kimbingu. Bwana Yesu, tuko mbele zako. Kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, naisogeza madhabahuni pako Bwana. Wewe ujuaye mioyo yetu, basi ukaigange sasa. Damu yako inatosha. Wacha ikanene mema kwa ajili yetu jioni ya leo. Wacha ikanene rehema kwa ajili yetu jioni ya leo. Wacha ikanene uzima kwa ajili yetu jioni ya leo. Wacha ikanene urejesho jioni ya leo katika maisha yetu. Ukaturejelee tena Bwana. Kama kuna mahali tulikuumiza Bwana, mahali Bwana ambapo tulienda kinyume na mapenzi yako, huu ni wakati ambapo Bwana twaja mbele zako Bwana, tukiomba rehema zako Mfalme, zisizopungua, zisizohesabu. Ulisema ajaye kwako wewe hutamtupa nje kamwe. Kila ajaye kwako wala hatutatahayarika. Tumekukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele yote Bwana. Ni kwako ndiko kuliko na faraja, kuliko na uzima. Ni kwako ndiko kuliko Baba na ule uweza wa kipekee ubadilishao. Nasi tuko hapo Mfalme. Iangalie mioyo yetu, iangalie nafsi zetu, angalia macho yetu, angalia nafsi zetu, zinahitaji kugangwa kwa upya. Nasi tunapotoka tena mahali hapa, tukatoke tukiwa wapya, tukatoke tukiwa tunang'ara mbele zako, tukatoke ikiwa nuru yako inatuangazia, tukatoke tukiwa watu wapya Mfalme, tukatoke ukiwa umetuponda ponda kupitia neno lako, tukatoke tukiwa tumepokea ujasiri kupitia neno lako. Kila mmoja anaingia katika nyumba yako hii Bwana, akatoka akiwa na badiliko tofauti, akatoka akiwa amezaliwa upya tena, akatoka akiwa na mnyenyekevu mbele zako.
Na katoke mahali hapa akiwa Bwana na kushangilia wewe. Wacha utukufu kurudie wewe Mfalme. Wacha neema yako ikatoshe katika maisha yetu, na wacha neema yako ikatutoshe tena jioni ya leo tunapojitisha chini ya mikono yako. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Amina.
Amen.
Haleluya. Kuviangalia na leo tutaendelea, tutaanzia mahali ambapo tuliachia katika wiki ile nyingine, sijui kama niliyopita ama ni gani, lakini huko nyuma tulikoachia, kwa sababu tunamtazama mtu wa mwilini, tunatazama mtu wa mwilini, tulimtazama mtu wa rohoni tukamuona. Sasa hivi tunatembea kwa mtu wa mwilini, tukiangalia wa rohoni na wa mwilini, tukijaribu kuoanisha ama kuainisha watu hawa wawili, mtu wa rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha mapya, kwa sababu tunajaribu kuangalia haya maisha mapya. Maisha mapya ni kitu ambacho ni badiliko ambalo linatokea ndani ya mtu, ambalo linamtoa katika ule ukale na kumuingiza katika upya. Kwa hiyo anakuwa kiumbe kipya, anaanza kuishi maisha mapya. Amen. Anakuwa kiumbe kipya na anaanza kuishi So ndio tunaangalia hayo maisha mapya. Tunaona katika wiki ile iliyopita ile tuliangalia kuhusiana hata na jinsi mtoto anavyozaliwa na kadhalika. Tukaona vitu vingi tu kuhusiana na mtoto, tukajifunza kupitia uzazi wa kawaida wa mwilini, na bado tutaendelea kujifunza katika hili. Lakini niseme kwamba, ama nianzie hapa ya kwamba mtu anaweza akayapokea maisha mapya haya ambayo tunayojifunza, lakini baadaye akayapoteza. Kwamba maisha mapya yanaweza yakamjilia mtu, kwa sababu nimesema wokovu ni wito. Mtu anaweza akapokea maisha mapya lakini na baadaye akapoteza. Kama jinsi ambavyo ilivyo, mtu anaweza akafika mahali akafanikiwa katika maisha yake ya kawaida na ghafla akafilisika. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni mtu unaweza ukapokea, ukishapokea maisha mapya bado haikupi garanti ya kuendelea kuishi nayo mpaka mwisho unapoondoka duniani. Kama jinsi inavyokuwa katika biashara ama katika kazi, mtu ukiajiriwa ama ukipata kazi haijakupa garanti kwamba utakaa hapo mpaka siku unakufa ama mpaka siku yako ya kuretire, kwa sababu chochote chaweza kikatokea katikati hapo na ukajikuta umepoteza kazi. Na pia katika maisha mapya ndivyo ambavyo ilivyo. Kwenye biashara chochote kinaweza kikatokea na ukajikuta umepoteza ile biashara ambayo ulikuwa unaitegemea. Tumeona watu wamepata wakafilisika. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo, nilifanikiwa na nikafilisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imenifundisha kitu fulani kwamba mtu unapokuwa katika yale mafanikio ama unapopokea yale mafanikio unatakiwa kuishi vipi. Sasa hicho ndicho ambacho tunataka tukiangalie leo, kwamba mimi nimepokea, nimepata kazi ile ambayo niliyoajiriwa, ama nimepokea kazi, nimeajiriwa ndio nikapata nikapangiwa mshahara, natakiwa kuishi vipi katika hali hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mshuhuda ambaye nimeona watu wengi wameajiriwa ama waliajiriwa na wakaishi kwenye kazi, wakiwa ndani ya maisha yale ya kazi, ikawa kama vile wamepotea njia, hawajui kwamba hapo mahali wako ni kwa muda. Wakaishi we, wakaishi we, ikafika sasa vup, natakiwa kuondoka kazini. Unaanza kuhaha, hujui unaenda wapi, watoto wako hapo. Uliingia kazini ukiwa kijana, labda huna mke. Sasa unaondoka kazini una na wajukuu juu. Na mbaya kama tunavyosema siku zote, hili sitaacha kusema, wasichana wanazaa na miaka 12 siku hizi. Tunawaongojea wa miaka 5 waje wakaanze kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wanazaa watoto wakiwa na umri wa miaka 15, tunawasubiri vijana wa miaka 5 tena waanze kuzalisha watoto. Kwa nini? Kwa sababu zile mbegu zao zinaanza kufanya kazi mapema kulingana na aina ya chakula watu wanachokula sasa hivi. Vitu vingi ambavyo shetani, hivi sitarudi kufundisha tena na ambayo tushafundisha. Vitu vingi ambavyo shetani amevileta vinawaharakisha watu kukimbilia mahali fulani ambapo kuna uharibifu ameutega kule mbele. Sasa hivi mnakula chips sana na mayai. Wewe ukichemshiwa viazi vya kula hapa kila siku na muhogo utasema ndio mambo gani haya, si ndio? Si kweli jamani? Ama sio uongo? Nyinyi mko pale nyumbani kwenu mama yenu akileo muhogo, mkirudi jioni muhogo, kesho kutwa muhogo, utasema mama kuliko.
Lakini mkija leo mkakuta chips na kuku, kesho chips na mayai, kesho mtasema mama si ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba kuna vitu ambavyo ni vizuri ambavyo shetani ameviachilia, lakini vinapeleka watu mahali ambapo sipo. Yeye anajua aishatega nini kule mbele. Vinaamsha miili ya watu, inaingia kwenye uharibifu haraka. Zamani yani mpaka hata msichana aje akaanza kufikiria mambo ya mwanamume ilikuwa hiyo ni historia. Wachana na msichana, hata kijana. Lakini leo hii kijana mdogo anaanza kutongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepata wapi hiyo? Mwili umebadilishwa kutokana na vitu, maziwa ya kopo, sijui makorokoro gani, kila kitu ambacho watu wanakula sasa hivi ambacho sio asilia. Kina sijawaambia msile jamani, mimi nafundisha. Mimi nafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ambacho sio asilia, kama hivyo ninavyosema muhogo, viazi. Sasa msema kwamba sasa nataka kutuzeesha tule muhogo kila siku. Hapana, mimi nafundisha, natoa mifano katika hili. Unakuta kwamba vina virutubisho ndani yake ambavyo vinakimbiza ile system ya, sasa hapo nisiingie sana, vinakimbiza ile system, ule mfumo wa mwendo wa mwili wa mwanadamu. Sasa inapokimbiza, inakimbiza spidi, alafu kisha mbele kule mtu huyu hawezi kufika kule mwisho. Kwanza zinawafanya watu wanakuwa wanaonekana wakubwa haraka kabla ya umri wao. Ndio leo kila siku unasema jamani, mtoto nilimwacha mdogo ashakuwa mkubwa. Zamani watu wanakomaa, kijana ni mkubwa lakini amekomaa, unafikiri bado mdogo. Watu ni wazima lakini wamekomaa, bado miili yao ina nini? Ina nguvu na ni wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti na sasa hivi kwa sababu ya vitu hivyo. Kwa hiyo najaribu kutoa mifano ya maisha ya mwilini. Kwa hiyo tunakuta kwamba kila kitu ambacho kilichopo shetani, niseme tu kwamba asilimia kubwa, wacha niseme hivyo, asilimia kubwa ya vitu ambavyo shetani ameviweka, amevitengeneza mwenyewe katika ule ulimwengu wake, nafikiri mnakumbuka hilo, amevitengeneza, ana ajenda. Msifikiri shetani ni mjinga akaweke viwanda kule kuzimu akaanza kutengeneza vitu. Kwani yeye ni mjinga anatengeneza kwa sababu gani? Ni kwa sababu anajua ana target nini pale mbele, si ndio? Ehe. Wewe ukianza kuweka shilingi benki una kitu umetarget, si ndio? Sio kwamba wewe ni mjinga unaweka tu unaweka tu, hapana, una target zako. Kwa hiyo yeye mpaka anaanza kutengeneza hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, ina maana ana target zake ambazo amezijenga ama ameziseti kule mbele. Sasa katika maisha haya ambayo tunaoishi, mtu unaishi katika maisha ya kawaida, katika mafanikio unayoyapokea, katika kazi ambayo mtu unapata, katika ndoa ambayo mtu unaolewa. Hapa kwenye ndoa mtu huwezi kaa pale ukasema hapa ndio nimefika. Sisemi kwamba nasema watu waachane. Ha? Furaha unasikia kama vile uko mbinguni. Unaona kama sasa ndio nimeingia mbinguni. Unashangaa kesho kutwa mume kakuacha. Kesho kutwa mke ama amekuacha. Si mnaelewa? Sio kwamba amekuacha, amepeana talaka, amekufa, ameenda. Afadhali hata akuache au ubaki kumuona, labda atakugeuka moyo akurudie. Hayupo tena, na hata ukimtaka harudi. Si mnaelewa? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni permanent. Iwe ni kazi umeajiriwa, aina ya maisha unaoishi leo. Kuna aina ya maisha ambayo nilikuwa naishi zamani na yakumbuka. Mimi natamani hata nirudi kwenye utoto, lakini it's impossible, siwezi tena. Kuna wakati fulani ambao yani najaribu kuangalia aina fulani tulikuwa tunacheza, tunafanya hivi, nasema jamani, kwa nini wakati huo tukifanya hayo sikuwa na akili kama ya leo, nikajua nilikuwa nafanya nini? Lakini haiwezekani kwa sababu ule ulikuwa ni umri wake na akili yake inayotoshea pale. Na leo nina umri wangu na akili yangu inayotoshea hapa. Amen. Ndio maana naweza nikaona kijana kama vile wewe unafanya upuuzi, nakwambia wewe unaofanya ni upuuzi, lakini akili yako imetoshea hapo, unaona ni sawa. Amen. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni permanent. Chochote ambacho kipo ambacho tunaishi kwayo, kuna wakati hautakuwepo katika hicho tena. Sasa kwa sababu hakuna kitu ambacho ni permanent cha kudumu, ndio sasa tunataka tuangalie hata maisha mapya haya tunayojifunza yanaweza yasiwe ya kudumu kwa mtu. Amen. Na ndio maana kuna watu ambao walikuwa wameokoka Lakini ghafla wamejikuta kwamba hawapo. Wakati mtu anageuka geuka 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 asielewe kwamba anafanya kitu gani, anashangaa amegeukia mahali kwengine na hawezi kurudi tena. Kwa hiyo kumbe maisha mapya haya sio permanent. Kwa hiyo ni kitu ambacho usikichukulie kwa urahisi rahisi. Kama jinsi ambavyo unavyokuwa umepata kazi ya kufanya, alafu ukaona sasa bwana nitanunua gari, sasa nitakula hiki, sasa nitajenga nyumba yangu. Ni mawazo na mipango mizuri sana, lakini ili niweze kufikia hapo kuna utaratibu wake. Amina. Lazima nihifadhi fedha, si ndio? Siwezi kuwa na ndoto za kujenga nyumba, kununua gari, sijui kuza watoto wangu wasome shule nzuri, alafu mimi kila shilingi nikipata mimi nakula yote. Kila shilingi nikipata nakula yote. Sinakumbuka nishawafundishaga unaweza ukaishi kwa 50,000 kwa mwezi. Hivi kuna nani alishaanza kufanyia hayo masomo? Na mimi bado unaweza. Bado unaweza tu. Unaweza ukajipangilia namna gani unatumia. Sasa msije mkasema mama anataka kutupeleka wapi. Mimi najaribu, mimi nafundisha jambo. Mimi nishajaribu haya maisha, kwa hiyo mimi sifundishi nadharia, nafundisha uhalisia kabisa, vitendo. Unaweza bado pia ukabudget umeme wako, sababu unaangalia ni kitu gani cha muhimu unatakiwa kutumia nacho umeme. Kile ambacho sio cha muhimu kaa tulia, kwa sababu nina ajenda sasa hivi. Amina, nina ajenda. Mimi mpaka kama nilivyokuwa nimewafundisha kwa mpaka nikafika mahali kufanya kitu fulani, nilikula mchicha wa shilingi 300 kwa siku. Ndio ilikuwa mboga yangu. Nilifunga, na najua ukiweka kofuli inakuwa ni kofuli ya kikweli, ili mradi umedhamiria. Kama haujakuwa na mpango wa kufanya hivyo, ile uachana nayo, wala hata usijaribu, maana utaweza. Lakini ukidhamiria unaweza hivi. Kwa mfano mimi sasa hivi nimemwambia Bwana ayabadilishe majira yangu ya rohoni, na ameyabadilisha, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba nina vitu vingi, alafu nikiangalia vyote vinanisubiri, alafu nikiangalia muda wao hautoshi. Kwanza saa masaa 12. Kwanza mpaka ikifika saa 12 jioni, yale niliyotaka kuyafanya sijaweza kuyamaliza. Maana ukitaka kufanya hiki, huyu shaitwa na huyu, huyu ameshakuja na huyu, huyu mara umepigwa simu, mara, na vyote hivyo lazima niviatende. Na katika hivyo nakuja kujikuta kwamba muda ule ambaye nilikuwa nataka kufanya nimejipangilia, siwezi tena. Kwa hiyo nikasema sasa Bwana, tuingie agano. Naomba uyabadilishe majira yangu. Mchana uwe usiku na usiku uwe mchana. Wewe unaweza ukaishi usiku alafu mchana ukalala. Sasa nikisema ufanye mchana uwe usiku na usiku uwe mchana, sio kwamba mchana nilale kitandani. Yaani mchana sasa nakuwa nimelala ili niyafanye yale mengine. Kwa hiyo kwangu mimi nimelala. Kwa hiyo usiku ambapo ndio ningekuwa nalala ndio niyafanye yale yaliyo ya kwake. Kwa hiyo ndio iwe mchana kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeweza kufaulu katika hili. Kwa hiyo najikuta usiku mimi nitakaa zangu hapa, nitafanya maombi yangu, nitasoma neno langu, nitafanya nini? Namaliza, naingia zangu ndani, naenda kuanza kufanya. Mimi mpaka ikifika naamua leo naenda mazoezi, siendi. Na labda nimekolea huku, kesho nitaenda mazoezi ama nita hivi hivyo. Lakini mpaka inapofika saa 1 asubuhi, mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa ningevimaliza saa 4 asubuhi nishamaliza. Kwa hiyo nakaa mezani naanza kufanya vitu vyangu. Mpaka inapofika watu wanaanza kunisumbua hiki na kile, nimeshafika hatua fulani. Haya, inakwenda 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 inakwenda, ikishafika usiku, usiku ndo naingia kwenye utulivu sasa kuyafanya yale ambayo najua sasa ndo ataachilia. Kwa hiyo nimesema kwamba usiku uwe mchana kwangu ili kumruhusu Roho wa Mungu aweze sasa kuwa wazi na kusema na mimi, kwa sababu na mimi nitakuwa pia nimetulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema nini katika haya? Ukiweka kofuli, ile kofuli huwa inafunga kikweli, kwa sababu mimi nimejaribisha na nimeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha mapya sio ya kudumu. Sio ya kudumu, kwa sababu kuna wakati na saa usiodhani unaweza ukajikuta hauko hapo katika maisha mapya haya. Kama jinsi ambavyo inaweza ikatokea tu vap vap ukajikuta uko mahali kwengine. Nilikuwa napokea ushuhuda leo wa dada mmoja ana stationery. Wakati amekaa maana nimeshangaa wiki nzima nampigia simu inaita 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 apokelewe, nikasema dada ana nini? Ndio sasa leo ndo akawa ananipa ushuhuda, akaniambia wacha tu ungenikuta mahali pabaya sasa hivi. Ndo akaniambia mimi niko ofisini kwangu nafanya kazi zangu, amekuja mteja. Nataka uelewe maana hii sio permanent. Kwa nini nasema hivi? Amekuja mteja, naomba na barua yangu, ni mama mjamzito, anaenda kujifungua, anataka kuomba ruhusa, sijui ndio likizo hizo zao. Kwa hiyo anaandika barua inaenda sijui kwa nani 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 kazini, yeye ni mwalimu, ili apate hiyo ruhusa aende zake akapumzike.
Amekuja vizuri akakaa kwenye kiti. Dada watu akachapa barua yake akamaliza, ambaye haya ipitie, uangalie kama iko sawa ili nikuprintie. Ile anapitia, anaona dada watu anaanza kukaa, anaanza kwenda kwenda visivyo sivyo. Anamuuliza dada, vipi uko sawa sawa? Alikuwa anasoma mara hawezi tena kusoma mara akakimbia nje. Akaenda akaita, sasa ni ofisini kwako. Kimbia nje, akaenda akaita, jamani jamani jamani, wana hoteli jirani hapo. Njoo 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 mnisaidie. Akaja. Yule dada yuko pale hata hajiwezi, akapata kama fahamu kidogo. Wewe ni nini? Akasema mara ameanza kutapika, tapika mapovu. Wakasema huyu amekula sumu. Yule dada ule ufahamu ni wa kuregarega, anachukua simu, anamtajia password, amefunga simu yake na password. Anamtajia password, anamwambia sijui mume wako sijui anaitwa nani sijui nini. Yaani yule sasa mwenye duka ndo aanze kuangalia apige simu. Akafanya fanya haraka haraka, zikamla haraka haraka, akampigia mume wake simu. Pale alipo maziwa yameenda kuletwa. Kunyeshwa maziwa, kunyeshwa maziwa, kunyeshwa maziwa, kunyeshwa maziwa. Wakaona mtu anaendelea tu anaendelea, wakasema sija akatufia hapa. Iteni taksi. Wakamkimbiza sijui wapi, Mwembe Tayari, sijui hospitali hapa nafikiri. Wakamkimbiza pale. Wakaangalia ile kesi wakasema tuiwezi, mpelekeni Tumbi. Wakampeleka Tumbi. Sasa story inakuja vipi? Yule dada ana ugomvi na wenzake wa kwenye vikoba. Sijui amefikia wapi, mmoja ameamua kumwekea sumu. Akajua anakula hoteli fulani. Kwa hiyo yule mmoja akaenda akamrubuni waiter kwamba amwekee sumu. Sasa walikubaliana watalipana nini sijui. Waiter akakubali. Dada wa watu akakubali. Wakati wanapakua chakula kule akaweka alichoweza kuweka, akamletea dada wa watu chakula mezani, akala, akamaliza. Akashiba, akaondoka, ndio anaenda kuingia stationery sasa. Si unaona mtu ameuziwa kesi stationery. Hakuna kitu ambacho ni permanent. Yeye amekaa ofisini kwake anafikiri ndio nimefika niko ofisini kwangu, kumbe dakika anaweza akajikuta yuko jela. Ndio sasa kitu ambacho kilikuja kusaidia ni kwa sababu ametoka kula hapo. Sasa ndio yule manake naye aliwaita wale wa pale hotelini. Kwa sababu dada alikuwa anakula hapo. Yule dada akasema mimi jana sikula chakula, nilikula matunda. Asubuhi sikula chakula, nilikula matunda. Hapa ndio nimekula chakula. Haya, inaanza kutafutwa. Ehe, ilikuwaje? Nani alimsave? Nani alipakua chakula? Nani? Wakakamatwa wale. Kamatwa, pelekwa polisi. Kuulizwa, wanajifanya wanakanakana. Si unajua wanashughulikiwaga? Akapigwa. Yule dada kwa sababu maskini hajui, hajawezi maisha hayo, akakiri akasema jamani, mimi niliambiwa nimenunuliwa nimpe sumu sijui nini na nini, wanaugomviwa kule kwenye vikoba na bla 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 na bla bla bla. Ndio huyu dada sasa wa stationery akapona. La sivyo alikuwa naye anaingia mahali ambapo ni pagumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna jinsi ambayo angeweza kuconvince, sababu yule dada kama angefia pale kwake ingekuwa ni issue nyingine. Kwa hiyo hii inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba hakuna kitu ambacho ni permanent. Usije ukakaa katika wokovu ukasema mimi nimeokoka, kwa hiyo sasa hivi sisemi usiseme unaenda mbinguni, hiyo ni ruhusa, na tunasema tunaenda mbinguni kwa sababu ndio njia na ndio tukiokoka tunaenda tukimpokea Yesu. Lakini kwa sababu tumesema kwamba kuna utaratibu wa jinsi gani ambavyo unaweza ukaishi katika maisha mapya hayo ambayo tunataka tuangalie leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika maisha mapya hayo unaweza ukayapokea leo na ukajikuta umeyapoteza tena. Sauli alipokea ufalme, hata kabla hajaanza kutawala ashapoteza ufalme. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi unakuta ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mtu unaweza ukapokea hata utumishi, unaweza ukaitwa ili uweze kutumika, lakini kabla hujaingia kwenye utumishi ukawa ushapoteza ule utumishi. Kwa hiyo kila kitu kina jinsi yake ya umakini, na hapo ndipo nataka tupaangalie sana, ili tuweze kujua kwamba maisha yetu haya ya wokovu tunayoyaita maisha mapya yatupasa nini ili tuweze kuishi vizuri katika maisha haya. Amen. Kwa hiyo tunaona maisha mapya ni ya kutunzwa ili yaweze kudumu kwa mtu, ina maana kwamba lazima niyatunze, kinyume na hapo nitayapoteza. Kuna tukizungumza habari ya kutunza, tunazungumza habari ya umakini. Kwa hiyo maisha mapya lazima yatunzwe. Maisha mapya lazima yatunzwe. Na kutunza kitu kunahitaji gharama, si ndio? Kunahitaji gharama, kunahitaji uangalifu.
Kutunza kitu kunahitaji gharama na kunahitaji uangalifu, na si hayo tu, kunahitaji nidhamu. Kunahitaji nidhamu ya hali ya juu, uangalifu. Unahitaji kuwa mwangalifu sana. Unatakiwa utembee kwa ustaarabu katika hicho. Mimi siwezi kuwa na gari yangu hii alafu kisha nikasema si ni ya kwangu, mimi pita pita kwenye mabonde, siangalii mashimo, mimi naenda. Gari haiwezi dumu, si ndio? Nitaipoteza dakika. Kwa hiyo ustaarabu wa kuishi na hayo maisha mapya pia yanatakiwa, ili maisha mapya hayo yaweze kudumu na kubaki kwangu, ili asije akapeperuka yakaondoka yakaenda. Kwa hiyo kutunza kuna gharama. Gharama zake ni namna gani ambavyo wewe utabeba yale maisha mapya uliyoyapokea. Usipoweza kulipa gharama hiyo ya kujali, huwezi kuyatunza maisha mapya. Hatuwezi. Kwamba kitu cha kwanza kabisa napashwa kuyajali yale maisha mapya niliyoyapokea. Ninapoyajali ndipo nitakapoona uthamani wake. Kwa sababu unajali kitu ambacho umekithamini, si ndio? Kitu usichokithamini tunakipiga tu hata teke hapo, kwani kina shida gani? Lakini kitu ambacho umekithamini unasema, hichi hebu kiwekeni vizuri, hichi kiwekeni vizuri. Kwa sababu unajua uthamani wake. Kwa hiyo ukijali maisha mapya itakupa wewe kuona uthamani wa maisha mapya uliyoyapokea, na ndipo itakapokupa kuweza kulipa gharama. Huwezi lipa gharama kwa kitu usichokithamini. Si kweli jamani? Utaweza sasa kulipa gharama, utaweza kuwa mwangalifu nayo, utaweza kuwa mwaminifu katika hilo, utaweza kuwa na nidhamu, kwa sababu katika yote utakuwa unalinda kisije kikaharibika, kisije kikapotea na kadhalika na kadhalika. Amin. La sivyo unaweza ukayapoteza muda wowote ule, muda wowote usiodhani. Hili ni la msingi sana. Nilisema tu kwamba naliweka kama utangulizi, ni la msingi sana ambalo twapaswa kuweza kulifahamu. Hayo ni mambo ya msingi sana. Usije ukakaka. Yaani mambo mengine siwezi kuyarudia kwa sababu tulishajifunza. Japo wengine mlikuwa hampo, kama nyinyi mlikuwa chuoni, tayari ulikuwa upo. Kuna wakati tulikaa tukajifunza kwenye somo hili, tukasema kule mwanzo, tukasema kwamba unatakiwa ujiepushe na marafiki wabaya. Wewe ulikuwepo, nyinyi mlikuwepo, mnafahamu. Hata wewe Amani ulikuwepo. Unajiepusha na marafiki wabaya. Je, ni makundi gani unakaa nayo? Je, ni aina gani ya maisha unaoishi? Kwa sababu kundi unalokaa nalo lina uwezo wa kuyaondoa maisha mapya kwako kwa haraka sana bila wewe kujua. Kwa sababu punde utakapokaa nao na wao wakawa na maneno, matendo, mambo ya najisi mabaya, yatakunajisi na wewe. Nakumbuka yakikunajisi, huo ni mlango wa adui kupenya. Na wewe utakapokuwa umenajisika na usijue kwamba umenajisika, na tayari mlango wako uko wazi, hautajua ni saa ngapi adui ameingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautajua ni saa ngapi ambayo ameingia. Utakutana na matokeo ya kuingia adui. Sasa watu wengi tuliookoka twaishi tukitendea kazi matokeo, kwa sababu hatukujua saa ngapi adui aliingia. Na kwa sababu hiyo tunajikuta kila siku maisha yetu ya wokovu yanakuwa ni ya kuvutana. Yaani twaishi katika wokovu, lakini ukisikia mtu anasema habari, jamani nimemwona Mungu, jamani nini, kwako inakuwa kama historia, unashangaa kwamba hivi ilikuwa kwaje? Kwa nini? Kwa sababu ya hichi ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mtu anashangaa anasema kwamba ilikuwa kwaje? Sasa ilikuwa kwaje vipi? Kwa sababu ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Lakini sasa leo kuna mahali mfereji sasa umeshapatikana, unavuja katika maisha yangu, na kwa sababu hiyo basi shetani anakuwa amepata mlango. Na tukajifunza pia tukasema kwamba uepuke vishawishi. Chochote ambacho unaona kinaweza kikakuletea ushawishi mbaya, kaa mbali nacho, usingojee kuambiwa. Tukaona Yusufu alivyoacha na joho lake pale kwa yule mwanamke, pamoja na kusingiziwa kwake, yeye akasema pote mbali nitaenda gerezani, lakini hakukubali.
Kwa hiyo unaondoka na kuepukana na ushawishi. Kwa hiyo kwa maana hiyo tukasema kwamba kuna watu na kuna vitu ambavyo wewe unataka ama utaki, ili uweze kuishi na kumaintain maisha mapya lazima uachane navyo. Yaani unataka ama sitaki, lazima. Kwa mimi kuna vitu pia nimelazimika kuviacha hata kama nilikuwa navipenda, lakini katika kuviacha kule, siku zinavyozidi kusogea unakuta kwamba unaenda unaenda unaenda, alafu unasimama naanza kuangalia, nasema hivi mimi nilikuwa, unaona kwamba nilikuwa mjinga wakati huu. Lakini wakati unapoogelea pale ndani sio rahisi kuweza kugundua. Tukaona pia mtu uweze kuwa mtu wa kusoma Biblia, uweze kuwa mtu wa maombi, uweze kuwa mtu wa kuja kanisani kuhudhuria mafundisho, uwe mtu ambaye una eleza furaha, unashirikisha wengine furaha ya wokovu wako.